Bwana Huddah pengine anataka kuendelea kumpanda kichwani Vanessa Mdee. Sasa unakumbuka tushaongea hapa siku mbili tatu zilizopita kuhusiana na kile ambacho alikifanya baada ya yeye kushare wimbo wa Jux kwenye Insta story yake, and then Jux kuchukua na kuweka kwenye akaunti yake, na mpaka sasa hivi clip ukienda kwenye akaunti ya Jux ipo.
Kila sio kibaya.
Sio kibaya. Lakini kilichokuja kuzua gumzo ni kutokana na interview ambayo Huddah aliifanya mwaka jana hapa Tanzania kwenye moja ya media ambayo alikuwa akihojiwa na kukiri kwamba anamkubali ama kumzimia Jux kimapenzi, si ndio bwana?
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Sasa hii ilikuwa ni issue kubwa sana, watu wengi wakaenda kucomment kwenye ile post ambayo Jux aliiposti Huddah akiwa anacheza nyimbo zake, wakaanza kumuita Vanessa, wengine wakasema unamaanisha nini kuweka hiki kitu ukizingatia huyu mwanamke alishawahi kusema kwamba anakuzimia.
Yeah. Yeah.
Sasa pengine unafikiri labda Vanessa atajisikiaje? Sasa yote hayo yamekuwa yameendelea, lakini sasa leo Huddah ameamua kutembelea page ya Vanessa mwenyewe. Umeona bwana?
Kabisa.
Vanessa ameweza kushare clip fupi ya ni behind the scene wakati anashoot ule wimbo wake na Chege Manjegeka, si ndio?
Na Chege. Manjegeka.
Na ameweza kuandika kwamba kwa wanaojiuliza nilianguka mara mbili wakati tunashuti hiki kipande, wacha nipumzike leo, leo nifanye kazi mia. Heri ya sikukuu mchapakazi mwenzangu, hashtag Manjegeka, hashtag hatutaki kabisa. Umeona?
Yes.
Sasa Huddah naye kaja ka comment kwenye hiyo posti na kuandika kwamba mke mwenza kabodi kasweet, akaweka vimoji fulani vya kopakopa kwa kusifia bodi ya Vanessa.
Mke mwenza. Yeah, body fulani hivi matata yani. Yeah.
Yeah, Vanessa naye kaja kumjibu akasema kama ya Huddah.
Yani kabodi kama ka Huddah. Nilikwambia siku ile kwamba huyu mrembo kutokea Kenya bado anamkubali Jux, na kwa ambacho amekiandika hapo mke mwenza. Sijui kama kweli kuna mahusiano kati ya Jux na Huddah ya kimapenzi, kwa sababu unaposema mke mwenza it means kwamba wote wawili, Vanessa na Huddah, jamaa na wachukua wote wawili.
Yeah.
Sijajua, lakini maybe ametania au ndio ile kwamba anamkubali Jux kama alivyosema mwaka uliopita. So hii inazidi kuleta shida kidogo kwa Vanessa. Unafahamu Vanessa na wivu sana.
Yeah.
Kwa hiyo hii nadhani itamuumiza by the way.
Nilizungumza hapa nikasema Huddah sasa hivi ukipita kwenye Insta story yake sana sana amekuwa akishare vitu kwa sababu unajua Insta story zina vitu vinapotea ndani ya masaa 24.
Yeah.
Amekuwa akionyesha sana ana stress, naweza kusema.
Umesema amekubu.
Nilisema amekubuu kwamba amepitia mahusiano aina nyingi sana na ndio maana ana experience ya kutosha sana kuhusiana na mahusiano.
Amepitia mahusiano mengi.
Sasa anavyoviongea huko kwenye Insta story mara nyingi sana ni kuhusiana na wanaume. It seems like hajapata bado yule husband material ama a real man wa kuwa naye kabisa kwenye mahusiano. Sasa kutokana na hichi anachokiandika na yeye kujisogeza karibu na Jux, leo hii kaingia kwenye page ya Vanessa, unaweza ukaona hapo like maybe yuko serious anachokiongea.
Yeah. Na Jux. Yeah, kabisa. Akaachia wino.
Unajua masiara siara mwisho wa siku kweli mtu akachukuliwa kweli.
Yeah.
Unaona eh?
Mimi nafikiria kitu kimoja, pengine Huddah anamwombea njaa sana Vanessa. Anatamani hata kesho waachane ili ajiweke yeye. Mimi nadhani hicho. Kwa sababu gani? Unafahamu kabisa hawa wana mahusiano lakini bado vile nini, ile juzi ilikuwa sio mbaya kwa sababu ni kusapoti kazi, ni muziki, lakini ya leo sijui kama Huddah na V wana matani.
Yeah. Yeah, ni muziki ana enjoy kama shabiki. Yeah.
Yaani hapo sijajua.
I say sijai kuona, mimi ndo leo mara ya kwanza naona anatembea kwenye page.
Ehe, kwa ni mara ya kwanza. Sasa sijajua labda kwenye huko labda private wanaongea wenyewe wanataniana na vitu kama hivyo, lakini katika mtandao imekuwa ni mara ya kwanza na Huddah ameachia wino hapo kwamba mke mwenza.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni utani ambao sijajua kama wana matani na Vanessa au umemaanisha. Unajua?
I say si natamani kujua hali ya Vanessa kwa sababu Vanessa tunafahamu ni mtu ambaye ana wivu sana na alishawahi kuzungumza mwenyewe.
Ana wivu.
Moja ya sababu ambazo zilipelekea kipindi kile kuachana na Jux kwa muda, ukiachilia sababu zingine, kuna time wanasema Jux alikuwa anapita kwenye picha ya mdada akawa anatia like sana.
Yeah. Kwenye page ya mrembo fulani hivi.
Ehe. Mdada huyo hakumtaja by the way, umeona. So ni sababu ambazo Vanessa vile vile zilipelekea uhusiano wake na Jux kipindi kile kuvunjika.
Yeah.
Mpaka kipindi kile Jux anaenda kupiga magoti kwenye matamasha ya Fiesta ile, unakumbuka, ameenda mikoani anamsurprise na nini, just tu kumuomba msamaha warudiane na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, kweli. Mimi nilikwambia siku ile kwamba kuna mawili. Yaani Huddah anamsupport Jux kama shabiki, lakini pia moyoni ule upendo ambao aliuzungumza bado upo. Leo tunaamini kabisa. Yaani hapo hakuna eti kutania. Huyo kamaanisha kabisa.
Kwa jamaa aamini kwamba Huddah anataka kusogeza pasi taratibu taratibu.
Anamkubali Mnyamwezi, yani ndio hivyo. Sema ni vile yani Vanessa kama vile anaziba riziki yani.
No, kweli. I say sasa pengine mtazamaji wa SNS unalitazamaje hili hapa ukizingatia hii trend ambayo imekuwa matukio ya Huddah kujaribu kumvuta Jux.
Hatari, hatari, hatari.
Anajaribu sasa kumtegatega Jux. Sasa imeshindikana kwa Jux, pengine anataka kumchokoza Vanessa.
Yeah.
Unajua kwa hiki alichokiandika Vanessa sometimes anaweza kapanic, mimi sijui, ila anaweza kusema kutokana na wivu ambao Vanessa nao.
Yeah, kabisa. Yeah, ni kweli. Nao.
Alishaweka wazi na ndio maana tunazungumzia masuala ya wivu. Alionao, wivu alionao pengine inaweza kufikia stage ya kupanic na kuweza kufanya vitu vingine ambavyo of course vinaweza vikaua mahusiano.
Yeah. Angalia jibu ambalo amejibu hapo. Angalia jibu ambalo kajibu.
Kama Kahuda.
Kama Kahuda, yani kabodi kama ka, yani jibu fulani ambalo bora yeshe. Unajua zile?
No, kwa kweli mshikaji wangu.
Bwana, acha tuone wana SNS wanalitazamaje hili hapa. Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.